Sasa moja kwa moja naomba turudi mwaka 2003.
Ndio.
Nini kilikusukuma ukaingia katika sanaa ya uigizaji?
Unajua mimi sanaa ya uigizaji niseme wazi kwamba nilikuwa nao toka nikiwa mtotoni, kipindi kile niko shule. Na wakati nakumbuka nilivyokuwa niko shule nilikuwa napenda ile michezo ya ngonjera. Tumeelewana vizuri katika masteji, michezo ile ya tamthilia katika masteji, kulikuwa hakuna yale mambo ya kuigiza kwenye TV. Sasa kuna mengi yalipita huko nyuma, lakini wakati ndo naingia maisha yangu ya Dar es Salaam hapa, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi katika hoteli moja ilikuwa inaitwa Sleep In Hotel, nilikuwa kama night supervisor pale.
Okay.
Sasa siku nimekuwa siku yangu ya mapumziko, nikawa naangalia TV, kuna channel moja nisingependa kuitaja, ilikuwa za zile channel za kizamani, wakawa kuna mchezo unaigizwa kutoka kwenye kundi moja la Splendid.
Mm.
Kipindi kile wanaigiza wale kina Nurdini, Chekbudi, Dude, almaarufu kama kundi la Teacher, lilikuwa liko pale Splendid Bungoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwona ule jimama anavyoigiza Chekbudi, nikavutika na mimi kutaka kujiunga na kile kikundi. Kwa hiyo nikawaulizia baadhi ya watu, wakaniambia kile kikundi kiko Ilala Bungoni na pale pana chuo. Nikasema la, pana chuo, basi vizuri, na mimi niende nikaombe nafasi yangu kama nitaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo nikaenda pale Splendid.
Okay.
Baada ya kufika Splendid pale nikamkuta Kasim Twalibu, nikaelekezwa ofisini. Unajua yeye alikuwa anafundisha mambo ya kutyping, ilikuwa kukuta wasichana wengi na wavulana vulana, lakini wengi wasichana ndio walikuwa wanasoma mambo ya typing na wengine walikuwa wanasoma vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapeleka maombi yangu, na mimi sikuja na swala lote hapa, nataka kuigiza. Basi teacher muonekano wake alinipokea vizuri, nashukuru Mungu amrahamu, lakini kwa sasa ni marehemu.
Nani marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kwa hiyo nalifika pale ilikuwa kama majira ya saa 9 kama sikosei, ama saa 10.
Mm.
Nikakuta ule ukumbi umejaa watu ndani.
Wako kwenye mazoezi.
Na kwa kitendo cha kuingizwa pale ndani, kumbe wao walikuwa na ule mpangilio wa kuwa wako ndani ya mashindano ya kushindana katika vikundi.
Okay.
Sasa walikuwa wanafanya zile rehearsal za mwisho mwisho kwa ajili ya kwenda kufanya mashindano na vikundi vingine vya wasanii mbalimbali.
Oh.
Sasa ile siku niliyokwenda mimi tulikuwa tu watu kama 12 kufanywa ile rehearsal.
Okay.
Kumbe na wenzangu wengine walishakuja kuomba kama mimi. Nikaingizwa pale, nikaambiwa niigize. Basi nikaigiza. Sasa wale watu wakati mimi wananiambia niigize, mimi nikasema nifanye kitu gani cha tofauti hapa?
Kwa uliambiwa uigize bila kuambiwa uigize kama nani?
Bila. Basi mimi sikutaka kuigiza, nikasimama tu nikapiga shairi moja. Na ndege wangu jina Tirianga, ndege nampenda kama komamanga, kidomo chake cha rangi, meno ya kupanga, sitoa charumba, nikifuata charanga. Watu ukumbi pa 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 pa. Nikamwambia no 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 no, no, hamna haja kufurahi.
Aha.
Mbuzi kibeberu unalilia nini? Unataka majani si hayo hapo chini? Unataka si yao inakuhusu nini? Kuingia mji wa watu bila pasipoti utaumia. Watu wote. Alafu nikatulia pale kidogo, ticha akaniangalia hivi, ananifanyia hivi.
Endelea, endelea.
Nikamwambia inatosha. Basi watu wakacheka pale, kwa hiyo nikatengeneza urafiki pale pale. Baadaye nikaambiwa kaa kitako pale, nikakaa na wenzangu, wakawa wanapitishwa na wengine wanafanya.
Mhm. Mm.
Baadaye sasa zikawa zinaendelea zile rehearsal sasa za yale mashindano.
Mm. Mm.
Yes. Baada ya kwenda kushiriki mashindano, mashindano hayo yalifanyika, Mungu nisaidie nikumbuke ile sehemu, Kinondoni. Vijana hapa kulikuwa kuna ukumbi kama unaokumbuka pale Kinondoni.
Ndio, ndio.
Kulikuwa kuna ukumbi wa vijana pale. Hasa pale ndo mashindano yalikuwa yanafanyika. Kulikuwa kuna kundi la Kaole nakumbuka, Nyota Ensemble, Nyota Academia kama sikosei.
Mm.
Halafu kulikuwa na wale wa kundi la Mambo Hayo, Nyota Ensemble, halafu na vikundi vingine vidogo vidogo ambavyo havikuwa vinacheza michezo yao kwenye TV.
Ambapo Nyota Ensemble ndo alikuwa mambo hayo.
Yeah, kitu kama hiko nakumbuka, ya sawa sawa.
Okay, na ninyi Splendid.
Na Splendid, na makundi mengine madogo madogo ambayo majina yao sikuwa nimeyashika vizuri.
Mm.
Na Chuzi, vikundi vingi, vikundi kwa sababu ilikuwa kwa wilaya.
Mlikuwa vikundi kama vingapi? Mhm.
Na kikundi kile cha Chuzi nakumbuka.
Tuesday Kihangala.
Yes.
Mhm.
Sasa pale mashindano yanakwenda, yanakwenda, wanaingia vikundi vinashuka, vinakwenda, hasa ikafika zamu ya Splendid. Hapa ndo kwenye umuhimu. Ikawa kuna play ishaanza sasa ile ya Splendid. Inachezwa, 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 inachezwa. Hasa kuna nafasi sasa, unajua mambo ya mastage ni vile vitu vya kufanya hapo kwa hapo, hakuna ile masuala ya cut, rudia, hapana.
Mm. Mm-mm.
Yaani ukiingia ndo umeingia. Sasa kulikuwa kuna jamaa mmoja, sasa sijawahi kumuona miaka mingi, sijui kama yupo au hayupo, wenzangu watanisaidia, anaitwa Eric. Tulikuwa naye Splendid, mwembamba mrefu mweusi hivi. Yeye ilikuwa ndo pati yake, atakiwa aingie pale. Na play kule inaendelea. Akawa kama vile watu wanamsukumiza ingia, kama vile kapata wasiwasi yani kuona ile watu wengi na ile kapata sijui saa ngapi, nikajikuta nishaipanda ile ngazi mimi nikaingia nikaiplay ile nafasi yake.
We.
Mwanzo mwisho.
I say.
Watu wanashangaa huyu mtu hakufanya mazoezi wala hakuwa nafasi yake, lakini hao kama ameingia na akaweza kufanya vizuri. Baada ya pale, na siku hiyo tulishinda sisi Splendid, kundi letu likapata nafasi ya kwanza.
Wow. Namba 1.
Pale ndipo heshima yangu nikaja nikapewa zaidi, licha ya yale mashairi nilikuwa nimeanza siku ya nyuma, lakini pale ndio watu wakasema huyu mtu anatufaa.
Sasa uliwezaje? Kwa sababu michezo ya stejini pale mlikuwa walifanyia mazoezi. Hapana shaka walifanya mazoezi kutoka kwenye kitabu. Au ilikuwa mazoezi au ilikuwa ni mchezo wa kuigiza?
Unajua zamani ilikuwa ni vile vitu vya kutumia faraguzi. Anakuja mtu na ideas, anazungumza kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, alafu teacher anakuwa ameandika kwa ufupi, alafu watu wengine wanaongezea ideas zinaandikwa pembeni kwamba ikitoka hii itakuja hii, ikitoka hii.
Aha.
Hakuna kama ile professional script kama anavyofanya sasa hivi kwa wakati. Ilikuwa ni maelezo tu, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, alafu mnakuwa mnarudia, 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 mnarudia. Kwa hiyo mimi nikawa nimeangalia pale kwenye mazoezi yao.
Okay.
Yes.
Kwa mazoezi uliotazama siku moja tu. Siku ya pili ukafanya, ukapanda stejini ukanani, ukafanya maajabu.
Na hasa kutokana na lugha yenyewe ilikuwa ni ya Kiswahili na uigizaji wenyewe haukuwa mgumu, na kama utakumbuka mimi sikukurudisha nyuma, mimi nimeanza kuigiza kwenye stage toka nikiwa shule.
Aha.
Ya wakati niko primary katika mashindano tunacheza michezo ya kuigiza ngonjera, tumeelewana vizuri.
Ndio.
Huyu Nadir Karavaro alikuwa mchezaji wa Yanga, na yeye alikuwa, mimi nilikuwa niko juu ya darasa lake, lakini alikuwa chini yangu mimi. Yeye alikuwa mcheza ngoma mzuri sana.
Kanavaro huyu huyu.
Kanavaro huyu mchezaji alikuwa mchezaji wa Yanga, alikuwa mchezaji mzuri sana yule wa ngoma
Ndio namfahamu. Wangonjera. Hapo mko shule ya sekondari msingi, Darajani shule ya msingi.
darajani, shule ya plani ya shule ya msingi. Yeye lakini alikuwa yuko chini, nadhani kama kwenye la tatu kama la nne, mimi nilikuwa niko kama la tano, la tano, la sita, la saba, kitu kama hivi nakumbuka.
Kwa hiyo anacheza ngoma, unafanya mashairi, unafanya ngonjera.
Sisi mashairi na michezo ya kuigiza. Alafu tulikuwa na mwenzangu mmoja Toli Rifat Saidi, alikuwa goalkeeper, naye almarhum sasa hivi.
Aha. Okay.
Naye tulikuwa yeye alikuwa yuko katika category mbili, basketball katika shule yetu na vile vile akawa ni muigizaji.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Aha.
Yes.